Naam, tukiwa tena katika ulingo huu wa sanaa fasihi na tukiendelea kupeperusha bendera ya lugha yetu ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali. Leo hii ni siku nyingine tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitunuku afya na uwezo wa kukaribu tena na kukirejea kiti hichi katika kutazama yale ambayo watunzi wanayafanya kabla ya kurejea katika kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na mtunzi huyu. Niweze kutoa shukurani za dhati kwa wadhamini ambao wamesimama imara katika kunionyesha njia na wasaa wa pekee sana katika kufikisha kazi hizo katika maeneo haya. Shukurani sana kwa Mr. Alshad Murshid, ni mtu wa thamani sana, kwani nafasi ya kufanya kazi hizo na kufikisha katika masikio ya wasikilizaji na waonaji na kupata huu ujumbe ni nguvu ya ziada kutoka kwake. Pasi na kusahau mtu adhimu sana, mtu mnene na mtu wa thamani kweli kweli, Mr. Nembo ni mtu wa hodari sana, mtu mwenye maua yake anatunziwa kwa sababu uwezo wa kufikia hapa mpaka kufikisha kazi hizo katika masikio na uonaji pia ni nguvu yake. Mbali na kusahau kwa mtu wa thamani, mtu wa muhimu sana, Da Fashion Designer ni mtu wa muhimu sana, kwani ametuwezesha katika kufikisha kazi hizo kwa kutuwezesha utoaji wa vifaa ambavyo tunatumia katika ukamilishaji wa kazi hizo mpaka kufikia hapa. Naam, siku nyingine tena, siku nyingine tena ambaye imekuwa siku ya pekee nikipokea kazi ya mtunzi anaitwa Iddy Thabit Kamila akiandika shairi lenye kubeba ujumbe, lenye kubeba maarifa, mafunzo kwa jamii. Shairi jina la shairi inaitwa Kilio. Mtunzi ameandika jina la shairi inaitwa Kilio. Kuna kitu ametazamia kukifikisha kwa jamii, mbali na kupoteza muda pasi na kuupoteza. Mtunzi ameikamia kalamu yake kwa kuiandika katika maeneo mbalimbali kufikisha ujumbe huu, na nukuu kutoka kwa mtunzi kama ilivyo ada. Anasema, nyumbani kujitokea wote walifurahia, kuwa nami nimekuwa chuoni mikuingia, wazazi walinihusia ili niweze tulia, nini nitawaeleza nilichofata sikioni. Tunaona wazi kwamba mtunzi ameonyesha kwamba miongoni mwa wahusika ambao wanafanikiwa kufanya mitihani yao kwa kiwango kinachotakiwa na kufaulu na kuingia katika maeneo ya vyuo, wameonyesha hapa mtu ameweza kufikia lengo la kuingia chuo, wazazi wakiwa wanamuhusia kijana wao kwamba anakoenda aweze kutulia. Ukitazama mshororo wa tatu katika ubeti wa kwanza anasema wazazi walinihusia ili niweze tulia. Mshororo wa mwisho unasema nini nitawaeleza nilichofuata sikioni. Tunaona wazi katika ubeti wa kwanza tunaona kijana ambaye ameweza kufunzu kufaulu mtihani wake na kuingia chuo. Wazazi kabla ya mtoto wao kijana wao kuingia katika maeneo haya walimuhusia na kufika aweze kuwa hodari, awe mwenye maadili ili aweze kufanya vyema. Nikiuaga kwa kuupungia mkono ubeti wa kwanza, niingia katika ubeti wa pili, nasema miezi ikaingia masomo kujianzia, kweli nilizingatia hakuna nisichojua, matokeo tiania na kuanza kunijua, nini nitawaeleza nilichofata sikioni. Mtunzi anazidi kutuonyesha shabaha na ufundi wa kuandika mashairi haya. Katika ubeti wa pili anasema miezi ikaingia masomo kujianzia, kweli nilizingatia hakuna nisichojua, matokeo tiania na kuanza kunijua, nini nitawaeleza nilichofata sikioni. Kijana amefika maeneo ambako yeye anapata maarifa haya. Miezi kaanza masomo akajianzia, na katika masomo akaonyesha uhodari, ufundi na uadilifu katika kufuata yale ambayo wakufunzi wake, walimu wake wanayatoa. Hata matokeo yake yakawa mazuri. Kiangalia mshororo wa tatu katika ubeti wa pili nasema matokeo tiania na kuanza kunijua, matokeo yakatiania, kwa maana ya kuwa matokeo bora zaidi, na hata wale ambao wenye kufuatilia wakaona kijana ambaye anafanya mambo haya yuko vyema na anafaa kweli, wakaanza kumtambua kwamba ni nani na kwa nini anafanya vyema. Kwa hiyo tunaona katika ubeti wa pili kijana akiwa ameingia sasa katika maeneo ya chuo kupata maarifa haya na akiwa hodari kabisa katika kufuatilia.
Na hata wenzake kumjua katika kufanya vyema na matokeo yake kuwa kinara miongoni mwa wengine. Naam, tukiitazama ubeti huu wa pili umeweza kuonyesha dhahiri kijana akiwa ameingia chuo. Nikiupungia tena mkono ubeti wa pili, nikizama kindaki ndaki kifundi, nikiwesuka kitaaluma kabisa, nikiingia katika ubeti wa tatu nasema meseji nyingi simuni, we mkaka samahani, mie na shida jamani, kuhusu kozi chuoni, siku sita jiamini, kumbe mtego mwilini, nini nitawaeleza nilichofata sikioni. Naam, tukiitazama huu ubeti huu wa tatu sasa, kijana baada ya kufahamika na walio wengi katika maeneo haya ya chuo. Naam, sasa hapa simu zikawa nyingi katika simu yake, kwa maana ya message zikawa zinaingia kwenye simu yake, wale wasiyekuwa na maarifa kuhusu kozi mbalimbali wakiwa wanamtafuta ili wapate maarifa kutoka kwa kijana huyu. Na yeye katika mshororo wa tatu mtunzi ametudhihirishia kwa kusema siku sita jiamini, kumbe mtego mwilini, nini nitawaeleza nilichofuata sikioni. Ni mshororo wa mwisho unahitimisha kwa kusema nini nitawaeleza nilichofuata sikioni. Kumbe kijana wakati ambako anakaribisha mawasiliano, mazoea na walio wengi wenye kutaka maarifa haya, wengine wakiwa wanakuja kwa mtazamo tofauti. Ndio maana mshororo wa tatu nasema siku sita jiamini, kumbe mtego mwilini. Wakati ambako anakaribiana na watu mbalimbali katika maeneo haya, yeye anaipatia maarifa, kumbe anajiingiza katika mtego ambao unahusisha mwili. Naam, tunaona shabaha ya mtunzi na uwezo wa mtunzi katika kufikisha haya kwa jamii. Nikitazama ubeti mwingine wa nne, kama ilivyo hada na nukuu kutoka kwa mtunzi, anasema yakaanza mazoea simuni kutafutana, kumbe ndo nimeingia mtegoni kuna sana, wala sikusubiria mioyo kuendana, nini nitawaeleza nilichofuata sikioni. Hapa sasa tunaona mtunzi akatuonyesha kijana huyu akaanza mazoea na wale ambao alikuwa nao karibu katika maeneo haya. Na tukiangalia mshororo wa pili nasema kumbe ndo nimeingia mtegoni kuna sana. Mshororo wa tatu, wala sikusubiria mioyo ikaendana. Mshororo wa mwisho unasema nini nitawaeleza nilichofuata sikioni. Mawasiliano ya kijana huyu, umahiri wa muda ambao yupo katika maeneo haya ya chuo, akawa ameukaribisha moyo wake na mtu mwingine, inaonyesha kwamba sawa wazi msichana akawa karibu na kijana huyu mwenye kufanya vizuri katika masomo yake, na hapa tunaona akasema mioyo ikaendana. Sasa tunaona dhana ya mapenzi imezaliwa miongoni mwa wanafunzi ambao wako katika maeneo mbalimbali ya kupata maarifa ya elimu, sasa vyuo mbalimbali, na mtunzi anayoyaandika haya ni mambo ambayo yanajitokeza. Kijana sasa tunaona ameanza kukengeuka, kuachilia yale ambayo